كريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وللنعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين.
Rekodi audio shota Hata
صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك ونجنا يا وهاب.
sauti
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا.
ya sauti rekodi huwezi kutumia simu.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad alladhi ammat risalatu lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a bi ihsan ila yawmiddin.
Shika
Rabbi shrah li sadri wahlul 'uqdatan min lisani wahdi qalbi bi jahi Sayyidina Muhammad allati tanhallu bil 'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa rahman bi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lahu.
sijui ataka hivyo hivyo ama ataka Ile video na ile sasa wewe
Kama alivyoeleza Sayyid Muhdhar, amenitumia microphone mimi ili nifungue pahala hapa kwa siku tukufu kama leo, kwa wakati mtukufu na pahala patukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba awaluhu rahma, mwanzo wake ni rehma,
ama labda nipeleke hicho. Shika hivi, shika hivi,
na harufu zake zaanza na rehma, ra.
shika hivi,
Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema awaluhu rahma, na Ramadhani yenyewe yaanza kwa re, harufu ya re, na rahma, ishara kwa huu ni mwezi wa rahma.
shika vizuri, shika vizuri.
Na utaona rehma ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi tukieleza rehma itakuwa darasa peke yake, lakini tuangalie rehma iliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhani ambayo kwamba yamtanganya Muislamu na sio kwa Muislamu. Rehma kubwa tulionayo katika mwezi wa Ramadhani ni ile ambayo kwamba rehma ambayo kwamba tuiona iko katika mwezi wa Ramadhani ni ile ambayo kwamba iko sakina ndani ya majumba, sakina kwenye mitaa. Mujaraba kuingia Ramadhani mambo hubadilika, na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man asbaha minkum, mwenye kuamka aminan fi sirbihi, yani ana uaminifu ndani ya nyumbani kwake, mtaani, aminan fi sirbihi muafan fi badanihi, yani ule kiwiliwili chake, madamu ni Ramadhani, wewe waepukana na balaa nyingi za migonjwa kwa sababu ya kufunga. Tutakuja kueleza mbeleni faida ya Ramadhani kwa Muislamu. Indu quti yaumihi, wewe unacha chakula mwezi wa Ramadhani. Hakuna Muislamu ambaye hana chakula, ama ni yule ambaye kwamba yuwapika na yuwalisha na yualika, au yule ambaye kwamba amealikwa. Neema kubwa sana ambayo kwamba hasa nchini ulimwengu mzima kuna watu huenda umra, vile kufika msikitini pale Maka na Madina ndio washakula futari pale msikitini. Misikiti kadha wa kadha walisha watu ulimwengu mzima. Kwa hivyo aminan fi sirbihi inda quti yaumihi, anacho chakula chake. Mtume asema mtu kama huyu basi wewe una uaminifu ndani ya nyumbani kwako, mtaani, muafa fi badanihi, kiwiliwili chako kimeepukana na migonjwa mibaya, na unatonge chakula, kaannama hujiza dunia, ni kama ametiliwa ulimwengu mzima kwenye mkono.
Ni neema kubwa sana hiyo. Ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, kwa kufuria maghfira. Ni mwezi wa dhamana, guarantee. Mwenyezi Mungu amekupa guarantee, ukiufunga Ramadhani imana wa ihtisaban, basi wewe utaipata pepo, utaepukana na hofu ya moto, na Mwenyezi Mungu atakunur, Mwenyezi Mungu atakupa nur ambayo kwamba wewe ikawa ndio burhani. Sasa Talha mmoja katika maswahaba wakubwa ni huyu katika maswahaba Talha bin Ubaidillah, na katika maswahaba aliosulimishwa na Sayyidina Abubakar, na yeye ana ukaraba mkubwa sana na Sayyidina Abubakar, na kwenye vitabu vya tarehe wengine nasema ni khali yake, ni mami yake Sayyidina Abubakar. Alipokuwa yuko Sham, akaambiwa na mmoja katika mapadri kuwa wewe, akamjua kwa toka Maka, akaambia wewe watoka mji wa Maka, basi sasa fanya bidii urudi kwenu. Yule mtume ambaye kwamba sisi tumtaraji ashafika wakati wake, ukamwahi na yeye atatoka atakwenda kwenye mji wa mitende. Twaja kwenye fadhila ya Ramadhani na utukufu wa Ramadhani. Huyu Talha akafanya biashara zake katika kwenye kama Qur'an asemavyo rihla tashitai wasayf, wakaenda huko, wakaenda sengine Sham, winter wakaenda Ethiopia, rihla tashitai wasayf, kwenye rihla ambapo kama Makureshi wakaenda. Alipomaliza kazi zake na biashara zake akarudi Maka. Akifika tu mtu wa kwanza kumuuliza kwamba kuna habari gani hapa, amwambia kwa sababu yeye ni safara wa Sham, safara sio sasa utapanda ndege masaa matano manne ushafika kule, ni masaa ya kupanda ngamia na farasi, msafara wa miezi si mmoja si miwili uko safarini. Yameshatokea yaliyotokea huko Maka, Mtume ashapewa risala, ashatangaza, yeye alikuwa hayupo. Akaumuuliza mtu wa kwanza kuna nini? Akamwambia ni Muhammad. Ana nini Muhammad? Muhammad al-Amin? Ambaye naam, yule tujuao kwa mwaminifu kadha kadha. Sasa amefika hadi badala sisi kuita Al-Amin ajiita sasa yeye amedai kuwa ni mtume. Na nani mfuasi wake? Si maami yako Abubakar. Basi pale pale Talha asema watu hawa wawili hawawezi kudirikana akawa shauri moja ila wako kwenye haki, kwa sababu namjua mimi ami yangu au mjomba wangu na namjua Muhammad, hawawezi kudirikana wakawa shauri moja ila wako kwenye haki. Akifika nyumbani kwa Sayyidina Abubakar akamweleza kwamba mimi, akamsilimisha na huyu na Saad bin Abi Waqas na Sayyidina Uthmani na Bilali ni katika maswahaba wakubwa ambao kwamba saba waliosimamishwa na Sayyidina Abubakar Siddiq. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar Siddiq kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali zaendelea, fadhila ya Sayyidina Abubakar haijibiki. Kuwasilimisha hawa watu wa saba tu peke yake ni fadhila kubwa sana. Hawa ndio waliotia Uislamu Sham nzima, wamesilimu katika mikono ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Wakatoka ndio akasilimu Talha, akasilimu na katika maswahaba wakubwa sana. Sasa Talha asema nimelala usiku nikaota watu wawili ambao kwamba mimi nawajua na wote washakufa. Hawa watu wawili aliowaota Talha usingizini katika vitu vya alfajiri ni watu ambao kwamba walikuwa si Waislamu.
Sana
Yeye amekaa na Mtume, wakaja wakasilimu na yeye yuko mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule wa kwanza ikaja ikasimama jihadi, akaenda kwenye jihadi na akafa kwenye jihadi.
alijaribu kuiweka chini lolote bure tu.
Yule mwenzake akakaa, baada ya mwaka kupitikiwa ndio akafa. Sasa yuko usingizini na tuyo kwenye fadhila ya Ramadhani. Talha akaota watu wawili pamoja na yeye waingia kwenye mlango wa pepo ndotoni. Mlango wa pepo uko wazi, wataka kuingia, mara malaika amesimama akawastopisha. Maka ni zone pale, huwezi kuingia, kuna security. Ndotoni amwambia wewe ingia. Amwambia nani? Mmoja katika wale watatu. Nani aliyoingia? Yule wa pili, sio yule alikufa kwenye jihadi, yule mwenzake alikufa mwaka Na amekufa nyumbani. Huyu amekufa kwenye jihadi, apitishwa huyu huyu awatwa. Akakaa pale, wakasimama wao kwa muda, mara akafunguliwa mlango, aambiwa wewe ingia. Yule wa kwanza alusilimu akafa kwenye jihadi, ikawa yeye si mtu wa pili, si mtu wa kwanza kuingia kwenye peponi kutiwa ndotoni, lakini akawa namba 2. Namba 1 ni yule ambaye kwamba hakufa kwenye jihadi. Ukafungwa mlango, akangojea yeye dauri yake iye, akafungua, akamwambia nataka nini wewe? Akamwambia nataka kuingia. Akamwambia time yako bado, wewe rudi. Kwamba rudi, akaamka usingizini. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nimeota ndoto gharibu. Akamwelezea hivi nilivyosema, akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kitu gani wewe kilokustajabisha na ndoto hii? Akamwambia Rasulullah, si wewe umesema mtu ambaye kwamba atakufa kwenye jihad, ile damu yake kuanguka tu dhambi zote hughufuriwa, akaepuka na adhabu ya kaburi, akapawa, akajua yuko wapi kwenye kaburi, akaveshwa taji la yakut, ataozeshwa. Wewe ndio umesema ataozeshwa 72 hurul ain katika waliochaguliwa. Baada ya kuwa ataveshwa taji la izzi na sharaf, atapawa mandate ya yeye na kwa shufaia jamaa zake 70 na wala hatobabaika siku ambayo kwamba watu wote watababaika, siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhillu illa dhillu. Na mambo kadha kadha umeeleza ya shahidi. Leo asiwe ni mtu wa kwanza kuingia. Hapa ningependa kufanya wakfa kidogo kabla hatujaendelea Mtume kufahamisha kumaulia ndoto yake. Shahidi aliofahamu Talha na walivyofahamu wanazuoni, sio sisi tulivyofahamu mashahidi nani. Shahidi ni yule ambaye kwamba amekufa kwenye jihadi, jihadi iliyotangazwa na dola ya Kiislamu. Jambo la kwanza. Kwa hivyo sasa hakuna tena mambo ya jihadi. Dola ni katika watu fahamu, katika fiqh al-Islam kuna kitu chaitwa fiqh al-aqadiyya. Hapa tutasoma Qur'ani, mwivi, mke na mume, asariqu wasariqatu faqtau aydiyahuma nakala min Allah. Mke na mume au mke au mume akiiba akatwe mkono kwa nasi ya Qur'ani. Wewe ukamwona mwivi ameiba ukamkata mkono, na wako utakatwa na utatiwa ndani, kwa sababu sio wewe kuamua. Mwenye kuzini apigwe mboko 80. Ukimwona mtu amezini kwenye garden, Uhuru Garden, wameshikana ukampiga mboko, utapigwa wewe mboko na utatiwa ndani, kwa sababu haya si mandate yako mwanadamu, mimi na wewe kuchukua hatua hizi. Ni za hatua za daula na dola ya Kiislamu. Kwa hivyo kudeclare jihad ni dola ya Kiislamu. Hawa ambao kwamba waita jihadi hawa hawajaifahamu Uislamu, na wala hakuna jihadi. Ikiwa kweli jihadi, hawa ambao kwamba wasemao ISIS na nani, dola ya Islamia au nani, au mbona hawaendi kupigana Yahudi? Bali wawapiga vita Mayahudi kina Hamas, kwa sababu utaona lao walikuwa ni jihadi, ingekuwa kupigana Yahudi. Wasukuma mabomu nchi ambayo kwamba mimi na wewe pengine tuko tumekuwa tunafanya biashara, tuingie ndani tuuliwe pia, warepua mtu yote. Hakuna kitu namna hicho. Wataka kupigana jihadi, nenda kwa baba na Mayahudi, lakini utaona ni warongo hawa, ni watu watumiwa, hakuna cha jihadi. Kisha kabla hatujaja kwenye ndoto yetu, hakuna mtu ambaye kwamba kisha kuna jihadi shuhada, yule mwanamke ambaye kwamba ana mimba akafa kwenye mimba, yule anaangukiwa na mti. Mashuhada ni wengi kwa daraja, na aliouliwa ni shahidi. Kuna mtu ambaye kwamba hakuna mtu aliouliwa kidhulma ndani ya msikiti na ni imamu yuwaswalisha ndani ya swala ya alfajiri, kama Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ameuliwa ndani ya msikiti, tena imamu yuwaswali. Alipouliwa akakafiniwa, akaoshwa, akazikwa.
Leo mtu apigwe risasi ambaye amekufa shahidi, asioshwe, asikafiniwe, atamshinda Sayyidina Umar. Lakini utafahamu hawa watu hawafahamu fikihi. Sayyidina Umar amekuliwa ndani ya msikiti na lumoni majusi, na akakafiniwa, akaoshwa, akakafiniwa, akaswaliwa, akazikwa. Kadhalika Sayyidina Uthman, kadhalika Sayyidina Ali ameuliwa na Abdurrahman bin Muljim. Bal Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu, alipokuwa yuwakata roho na damu zamtiririka, amwambia kijana chake, tutarudi kwenye ndoto yetu ya Talha, tuko katika shuhada. Amwambia Sayyidina Hasan, ya ibni, ya kijana changu, mimi sasa naondoka ulimwenguni. Yule alionipiga na azungumzaye nani ni head of state, ana nguvu, yuko katika saitara. Amwambie yule alionipiga, fa ahsin ilayhi, mtende zema, wa ashfiqhu, na mfanyie kite. Amwambia, ya baba, huyu ataka amekumaliza, wanaambia nimsikitikie, niwe na kite na yeye. Akamwambia, wa bihaqi alayka ya ibni, kwa haki yangu mimi juu yako wewe kijana changu, nakwambia asqihi, umnyweshe kile utakachokunwa, vile kile kinywaji utakachomnywesha na yeye. Wa asqihi wa at'imu wa asqihi mimma tashrabu wa at'imu mimma taakulu, na kile chakula ulacho umlishe kabla hujamuua. Huyo ni mtu ataka kumuua, amemuua, ndio akata roho, amwambia ukila chakula umlishe na yeye kile ulacho wewe, kinywaji unacho wewe, ikiwa ni orange juice, ikiwa ni mae, ikiwa ni ukwaju, umlishe na yule unacho. Ni mtu hapo kwamba amemdhuru babake. Wa iyyaka wal mathla, na kuonya wewe usiwe kwa sababu ameniua mimi ukamkata kipande kipande. Fa inni sami'tu jaddak, mimi nimemsikia babu yako akisema, wa iyyakum wal mathla walau ala qabil aqur, musikae hii kumkata tana tana mtu ni mambo hata akiwa ni mbwa kalbul aqur. Leo utaona hawa watu ambao kwamba jita Waislamu Dar es Salaam hushika wanawake wakaweka barabarani wakawatana tana si hawajaufahamu Uislamu kitu gani. Kwa hivyo Talha akashtuka sana, akajua kwa shahidi ndio yule ambaye kwamba daraja yake ni kubwa sana, na ajua nani shahidi. Akamwambia, ya Rasulullah, lakini huyu ni shahidi vipi? Yule wa kwanza wa pili ataingia kabla yake peponi? Akamwambia, kwani huyu si aliishi mwaka mzima? Akamwambia, naam, aliishi. Ikamwingilia na Ramadhani. Akamwambia, naam, ikamwingilia na Ramadhani. Akasimama imanan wa ihtisaban, akasimama na Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa ibada na ikhlasi na kadhalika. Kwa hivyo huyu daraja yake ni kubwa, kutufahamisha ya kuwa sisi tuna mwezi ambao kwamba Talha alibabaika kumwona huyo aliyepata Ramadhani ameingia kwanza. Hii ndio mwezi ambao kwamba wa neema kubwa sana, na Mtume akamwambia aliyedirika Ramadhani, na insha Allahu taala tumeipata Ramadhani, na tumeipata Ramadhani ambao kinyume cha watu ambao wamepata Ramadhani, kwa sababu ikiingia Ramadhani, waudhu billahi min hadha, baadhi ya misikiti baada ya kuwa watu kuzungumza darsa ya ilmu, darsa ya kupata nur, ya kupata maarifa, ya ukhwa, ya sofa, kujisafisha, ndio itakuwa ndio jukwaa la kutiana chuki. Vipi kwenye mwezi wa Ramadhani, kwenye mimbari ya Mtume msikitini, imamu asimame aanze kulani, aanze kutia chuki, aanze kugawanya Waislamu? Utaona hawa wako mbali na Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mtukufu sana. Ile nuru ambayo kwamba ipo kwenye Ramadhani iko katika Qur'an. Utapata watu, na jana nimesikia ndio akasema nitoke kwenye maudhui nataka kuzungumza nizungumze haya. Wakamwambia mmoja katika mashekhe hao ambao kwamba mashekhe wa kutia giza nyoyo, wasema ushakuja mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, Qur'an imeteremka Ramadhani, Kwa hivyo sio usome kasuku, mpaka usome ujue usoma nini. Sasa yeye hajaifahamu hata hiyo Qur'an. Kabla hatujaja nini Qur'ani, Hujjatul Islam Al-Ghazali asema Muislamu yoyote ni lazima aisome Qur'ani namna tatu. Yani sote hapa tulioko sisi tumebidika tuisome Qur'ani namna tatu. Kuna kuisoma Qur'ani kimayaka, hii ya kwanza. Akali shay kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asipitikiwe na siku ila amesoma juzu moja, si Ramadhani. Kila siku mtu akali shay asome aya 100, wa ila utafika siku ya Kiyama, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Vipi ya Rabb, wamwambia Mwenyezi Mungu, umenifufua mimi kipofu na mimi nilipokuwa ulimwenguni alikuwa na macho yangu nikiona. Kadhalika ataka ayatuna fanasitaha, kadhalika tulikupa sisi Qur'ani ukaisahau isome. Mufasirina wasema ni Muislamu aisome Qur'ani. Sasa kuisoma Qur'ani kule usome akali shebi, ufahamu na usifahamu. Ndio pale Ahmad bin Hanbal alikuwa amelala akaota, akamwambia katika ndoto, katika munajat, akamwambia lima yataqarrabu almutaqarribuna ilayka ya Rabb, mtu huwa vipi karibu na wewe? Kitu gani wasila kuwa anakupeleka karibu na Mwenyezi Mungu? Akasema, akamwambia bitilawati kitabi, kwa kusoma Qur'ani, kitabu changu. Akamwambia bifahmi au bighairi fahmi? Akamwambia bifahmi wa bighairi fahmi. Ile ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an si maneno yangu wala mtu mwingine. Ile kuifungua Qur'ani, kuna baadhi ya wanazuoni na wengi wao ni Mashia, mujaraba kuuliza swala huifungua Qur'ani wakaiangalia, kisha akakujibu swala yako kuipata Qur'an. Haya si maneno matezo, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya ajabu kubwa. Tukaeleza miujiza ya Qur'ani hatuwezi kuimaliza, na ndio pale utastajabu wewe, mgonjwa yuko pale, ukamsomea Qur'ani, ufahamu maana yake usifahamu. Akiwa ana shetani hutegemea yule mwenye kusoma na uchamungu wake, haketi shetani pale, kwa sababu mujaraba kusoma Qur'ani huteremka nafahat na malaika, zile arwaha huteremka pale, ile ruhul khabitha ilimshika yule mtu haiwezi kukaa. Ndio utasikia wana baada ya ruqya, alhamdulillah, nimetibika. Qur'ani. Kwa hivyo kuna kuisoma, ni lazima tuisome akali shay baada ya Ramadhani juzu moja kila siku. Kisha namna ya pili, kwa hivyo wewe ukiambia watu soma ujue usoma nini, tutaketi mpaka tuingia kaburini na tutamaliza. Qur'ani ni bahari. Kwa hivyo kuna kusoma mayaka kama tusomavyo hizbu hapa, ufahamu maana usifahamu maana, ni maneno Mwenyezi Mungu yana baraka, yana nuru, na utaulizwa kutaisoma. Kisha Ghazali akwambia namna ya pili ya kuisoma, kwa baada ya kila siku usoma juzu moja, uwe na siku katika barnamiji yako waangalia maana na tafsiri, au enda kwa shekhe wataka kujua maana. Hii namna ya pili. Kwa hivyo ni step ndefu sana, waanza kuisoma ukaijua ukaifahamu. Namna ya tatu, uwe na barnamiji yako akali shehe wiki mara moja wahifadhi kitu katika Qur'ani. Hujahifadhi kul Allahu, uhifadhi. Hujahifadhi wanaziati, ushahifadhi. Wamaliza waingia kwenye tabaraka. Lakini uwe na barnamiji wewe pa kuhifadhi aya mbili kila siku au kila wiki. Hii ni namna ya tatu. Namna ya kwanza ni kusoma mayaka hivi tusomavyo, na ndivyo ilivyokuja. Na mara ya pili, kila Muislamu amewajibika awe ajue asoma nini, ama kwa kuangalia tafsiri au kwenda kwa shekhe. Lakini ati kufungua internet ndio maswaibu ambayo kwamba yameyapata Waislamu na yameyapata maprotestia. Makatholik wana mikazo kama baadhi ya Waislamu wanakuwa na mikazo ya kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, huwezi kukifahamu mpaka upate shekhe.
Mpaka upate mwalimu. Wala budda min sheikhin tasiru bisiri ila Allah min nufusi zakia. Lazima kila mmoja awe na shekhe mwenye kufahamu, atakuwa atasikiza tafsiri, yeye ashaangalia, amejua ala zake na kufasiria. Wala budda min sheikhin tasiru bisiri ila Allah min nufusi zakia min alarifina bi rabbihim fa in lam takun fasidqu khairul matiya. Lazima upate mtu mwenye kufahamisha. Ndio pale utaona katika Wakristo kuna Macatholic na kuna Maprotestant. Macatholic wasema si kila mtu mwenye kuifahamu Bible, yataka wanazuoni, na ndio maana kwa mikazo yao madhehebu yao ni wao peke yao Macatholic. Protestant kuna madhehebu zaidi ya 100, kwa sababu wao waamini mtu yote anaweza kuifahamu Bible, na wamefahamu kila mmoja amefahamu vingine, na kila mmoja akisimama afungua branch yake ya Jehovah Witness, nani vyama kadha wa kadha. Hapa Kenya yasemekana zaidi ya madhehebu 100 ya Protestant, lakini Catholic ni moja tu, kwa sababu Catholic wana mikazo. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba ilifanywa tajruba. Tajruba yenyewe walitaguliwa walimu Waarabu, sio mimi na wewe. Lugha yao ni Kiarabu, lakini si Waislamu. Wakaambiwa, wakaandikiwa. Kwa mfano alifu lamu mim, alifu imeandikwa kwa alifu, na ya pili ni lamu, na ya pili ni mim, alif la L and M. Wakaambiwa waisome, haikutoa fataha, haikutoa kasira, haikutoa dhumma. Basi kuna wanaosema ulum, ilm, alam, kila mmoja soma vingine. Wakaletwa Muislamu mwalimu, akamwambia isome ile, akamwambia wallahi mimi sitaweza kusoma mpaka niangalie chenye kufuata. Akaandikiwa dhalika kwa Kiarabu, dha lam ka. Sasa wale wakasoma ulum dhalika, dhalika wajua kwa sababu ni Kiarabu, lakini alif lam mim hawajui. Sasa Muislamu alipoona vile, alipoona dhalika akasoma alif lam mim dhalika alkitab, na kwingine akaandikwa alif lam mim tara kaifa, akasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi. Harufu zile zile ni alam alif lam mim. Hapa amesoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hapa amesoma ni alif lam mim. Wakastajabu wale, umejuaje hii ni hivi na hapa ni hivi, na huyu na huyu amesema amesoma sawa sawa. Wakasema hichi ni kitabu huwezi kukisoma bila talaki. Namna hivi ndivyo alivyomwambia Jibrili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Talaki ni kitu ambacho kwamba hakipatikani ila kwenye Qur'ani. Ikiwa lazima usomeshwe, upate mwalimu, yule mwalimu amesomesha na mwalimu, na mwalimu amesomesha mwalimu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ukaweza kusoma alifu lam mim, ukasoma hapa ni alif lam mim, hapa ukasoma ni alam tara kaifa faala rabbuka. Utaona hii ndio miongoni katika harufu peke yake ni miujiza mikubwa sana ya Qur'ani ambayo kwamba haina mfano. Miongoni mingine miujiza ya Qur'ani ni kuwa Qur'ani, kitu chochote kilotajwa ndani ya Qur'ani, madamu kimetajwa ndani ya Qur'ani, basi kina faida. Chochote imetajwa zinjabil, watu wameandika juu ya zinjabili faida yake ni dawa ambayo kwamba huondosha magonjwa kadha wa kadha wa kadha. Akali shay ugonjwa ambao kwamba umetujaa sisi na mitaani na majumbani na mahospitali ni ugonjwa wa gesi, ambao kwamba zinjabil ukaitanganyisha na orange juice huwa ni kufa ya kul kwa kuondosha maradhi ya gesi na halu majaro. Kila kitu ambacho kwamba kiko ndani ya Qur'ani kina faida, na hii ndio ikawa ile nuru waipata kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Na sasa tukija kwa upande, kwa mfano, kwa hii takhasusi yetu sisi, mimi ambao kwamba Niko nasomesha bioethics upande wa sijui nifasiri vipi bioethics, masala ya kutoa mimba, masala ya DNA, huyu mtoto wako si mtoto wako, masala ya test tube babies. Haya katika masala ya kisasa ya DNA, haya ni masala ambayo kwamba yamewababaisha wanazuoni. Moja Yahudi karibuni kuonesha miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa katika kumsoma mwanamke mwanzo mmoja, alikuwa yeye niko kwenye IVF clinic kwa clinic ya kuangalia kwa nini mwanamke ashiki mimba, kwa nini mume, tafsiri ya mume, tafsiri ya mke. Basi alikuwa sasa yeye kuna kesi ya mwanamke ambaye kwamba hajashika mimba, ataka kuangalia nini tafsiri yake, iko kwa mume, iko kwa mke. Basi akatia manii kwenye microscope zile na yai aangalia, akashtuka akiona manii zaidi ya milioni 2, kwa sababu manii ni mengi sana. Mtu wa kawaida tu kama hana kizazi, manii yake huwa si chini ya milioni 2, kwenye milioni 10, milioni kadhaa. Aona manii yazunguka yai la mwanamke kwenye laboratory. Yai ameliweka pale kwenye tube na nini, na manii yazunguka. Sasa yai ni katika makhlukati ya Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu aliumba yai la mwanamke ambalo kwamba huanguka likaingia kwenye uzao, likatembea tangu siku ya kwanza mpaka siku ya 28. Ikifika tarehe 28 likapasuka, akapata hedhi yake, au likadirikana na manii akashika mimba kabla hajapasuka. Sasa ndio tunaona wale wanawake akipata mimba ni kwa sababu ile yai limeanguka, limetembea kwenye uzao mpaka siku 28, halikudirikana na manii, likapasuka, akapata hedhi yake. Sasa lile yai ni aliloumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mwanadamu, si Mjapani, si Mkorea, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na manii ni kadhalika. Aona ile yai lazungukwa na manii kinyume cha majira ya saa. Ake saa ule saa 1, saa 2, saa 3 huenda kinyume majira ya saa. Wa saa na dakika na nukta ile na nukta second zote zenda clockwise direction. Zaanza 1, 2, 3 zunguka. Lakini hawa waenda kinyume cha majira ya saa, na wote hata hakuna mmoja ndio hivi. Akashtuka sana. Lakini kabla ya hapo, kilomshtusha zaidi ni kuwa ule usiku wake Mwenyezi Mungu atakuonyesha kudra yake Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa angalia channel na alikuwa ni msimu wa haji, akaona Waislamu wazunguka Alkaaba kinyume cha majira ya saa. Waanza kwenye Hajar al-Aswad wakazunguka kinyume cha majira ya saa. Akaona mbona hawa Waislamu mambo yao mpaka kwenye ibada zao pia ni maklamsi. Law na order ya traffic yote inakwenda huku, saa inakwenda huku, traffic inakwenda huku, lakini wao mambo yao mpaka kwenye ibada pia wao ni watu kinyume nyume tu, wanakwenda hivi. Siku ya pili akenda akaona vile alivyoona usiku wake watu watufu, na ndio maani yazunguka vile, yazunguka kinyume cha majira ya saa. Akashtuka sana. Kuanzia pale akaangalia kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mbingu, jua, akalisoma jua, hakwenda kwenye jua, lakini akasoma vitabu vilivyoandikwa, vitabu vya Qur'an vasema washamsu tajri limustaqarrin laha, lile jua lenyewe lazunguka pale pale liliopo pia huzunguka. Kuna kuzunguka revolve na kuna kuzunguka pale pale. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Akaona lile jua huzunguka lakini kinyume cha majira ya saa, na huzunguka kwenye kaukab kinyume cha majira ya saa, na nyota huzunguka, na mwezi na jua na ulimwengu zote zazunguka vile alivyoona kwenye microscope namna manii yazungukavyo kwenye yai, na namna alivyoona Waislamu wazungukavyo kwenye Hajar al-Aswad kinyume cha majira ya saa.
Kila aliyokiumba Mwenyezi Mungu, proton akaingia sana, na ndio pale akasilimu, naye ni Maurice Bucaille, akasema haya si maneno ya Mwenyezi Mungu pindi aliposema wa in min shay'in, hakuna kitu chochote illa yusabbihu bihamdihi, illa chamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini nyinyi hamufahamu, bila kuzingatia na kusoma ndio huwezi kuona kudra Mwenyezi Mungu na utendakazi wa Qur'ani. Hichi ni kitabu kikubwa sana. Tumaliza maneno ili kesho tutaingia habari ya saumu baada ya tafsiri na on medical terminologies na madhara na mambo yote yenye kuhusu somu na kaida zake, na ikiwa habari ya kutumia sindano na kutoa damu na kila ambalo kwamba lenye kutaalaq na somo na tibu, tutaeleza kesho na kesho kutwa, madamu tuko hapa insha Allah taala. Namaliza kuonesha ijaz ya Qur'ani. Myahudi ambaye kwamba ni Myahudi ajua, amesoma Qur'ani kwa Mwenyezi Mungu ameharimisha ndani ya Qur'ani zina. Hajui kwa nini imeharimishwa, aona ni uchafu tu kama dini zote, lakini akaiwavama sana katika mwanadamu. Akaanza na mke wake, akavumbua kwa ndani ya uzao wake kuna genome, genetics, genes iko pale. Akawa kila mwanamke ana mume aiona, na nyingine aona tatu nne, wengine hawana. Akamfanyia uvumbuzi, akaona ile genome iliyoko pale itakaa mwanamke akitodirikana na mume wake kwa miezi mitatu hupotea ile genome, mada ya wiratha iko ndani ya uzao. Akitodirikana na mume wake kwa miezi mitatu hupotea. Ikamshughulisha sana, na akajua ya kuwa mwanamke ambaye kwamba hajaonana na mwanamume yoyote, bikra, mtoto mdogo mpaka nini, hana pia, na wengine wanazo sita tano. Akashtuka sana. Katika uvumbuzi akaja kwenye natija ya kuwa yule mwanamke ambaye kwamba yualala na mume wake tu anayo moja tu, na hii akavumbua kwa kuwasoma wanawake wengi sana, lakini mke wake yeye mwenyewe anazo mbili. Akifanya uchunguzi akajua kwa huyu mke wake pia alikuwa yeye ana mume wake, lakini pia yuwapiga wrong side, hapana pavement. Unaona? Kwa hivyo akavumbua ya kuwa mwanamke akiwa na mwanamume mmoja huwa na jino mmoja, na ndio utamwona mwanamke amestakir. Lakini akiwa ni mzinifu huwa ana vidude zaidi ya kimoja, na ndio pale utamwona mwanamke utasikia, ah, mwanamke yule sura zake shari, utamwona hakubabaika, ni kwa sababu ndani ya mwili wake. Ndio pale akajua kuwa Mwenyezi Mungu hangeharimisha zina ila ni mambo kama haya, na akasilimu. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu kizito sana, na hatuwezi kueleza kila muujiza iliyoko pale, tunaweza kupitikiwa na zama na sisi tusifike popote, lakini tutatayama kwa kadiri ambapo tuko sisi, na hasa kueleza masala ya tibu na kufunga. Wallahu rasuluhu a'lam. Lazima wajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Salamu.
Khudhu min alqur'ani ma shi'tum mimma shi'tum. Khudhu min alqur'ani, chukueni katika Qur'ani kila kitu. Kila kitu mkitakacho mtakipata kwenye Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuata matatizo mengi watu ni kwa kuwa Waislamu wengi sana, pengine 10% ndio waijua ile Qur'ani. Watu hawaisomi Qur'ani wakapata faida za Qur'ani. Na kuisoma Qur'ani kama mlivyoelezwa, kuiangalia tu, kufungua, huna time, kufungua tu Wewe kabla hujatoka nyumbani kwanza huwezi kuswali rakaa tano, fungua tu kisha uende zako. Ukiingia nyumbani fungua. Mbali ukiingia nyumbani mlangoni usome qul huwallahu, usome ayatul kursi, zina faida zake. Kila kitu chake, maisha yako yote yamekuwa centered na Qur'ani. Na Ramadhani ndio mwezi wake. Katika mwezi huu ni mtakatifu sana, na kila kitu kitakatifu kimetokea katika mwezi huu, na wataka kuandaliwa. Wewe ukiwa na maziwa wataka kuitia, utatafuta chombo safi au yataharibika yale maziwa. Kwa hivyo na chombo chetu ni nyoyo zetu. Tutengeneze nyoyo zetu. Mambo mengi sana yateremka katika Ramadhani, hayasemeki wala huwezi kuyajua. Tumesema lisaimi farhatani, yule mwenye kufunga una furaha mbili. Farhatun inda iftarihi, furaha moja ni wakati wa kufungua pale, wakati ule kule muonaye, ukimtolea salamu mkono mmoja atakuinulia mikono miwili, ile furaha. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, basi kama ulivyokuwa na furaha utakapopambana na Mola wako, furaha yako itakuwa kubwa sana, furaha itakuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu asema asaumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzibi, na mimi nitamlipa yule atakayefunga vile nitakavyo mimi. Kwa hivyo ni kuipotolea katika kuifunga, ni kuipotolea. Hii ni bahati tumeingia, tumeipata, si kwa uhodari wetu, si kwa lolote, ni kwa hidaya ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uhodari wowote wa mtu kuweza kupata uongofu, lakini ni ile hidaya ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuzidi kupata ile hidaya ni hii, kwa kuwa tunayo Qur'ani, tusomeni Qur'ani, tuisikilizeni Qur'ani. Na muhimu zaidi ni kupata ile taalimu ya ile Qur'ani, kupata neno moja, mawili, matatu, ndio faida kubwa sana. Khairu min ad-dunya wa ma fiha. Muhimu ni ule ujuzi upate kidogo. Na hunu si mwezi wa anasa, si mwezi wa kula, ni mwezi ambao kwamba twajitreni vitu vingi sana, ile imani yetu, afya yetu. Afya ni kitu muhimu sana. Mtume alikuwa siku zote alfajiri katika kitu akiombacho alikisema, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afya. Afya ndio kitu kikubwa sana, na saumu yatunga afya kubwa sana. Hii kujiregulate habari ya kula ni kutunga afya yako. Mtume asema sharru wi'ain albatn, kio chombo kibaya kabisa kwa binadamu ni tumbo. Hakuna kitu kibaya chombo kwa binadamu kama tumbo lake. Na kuna watu waabudu wale matumbo, yasikiza lile tumbo litakavyo, lile tumbo lafanywa kama dustbin. Sasa ile ni kujimaliza. Na Ramadhani ya kupa training wewe, wapewa training ya kuweza kujiregulate chakula chako, na chakula kiwe kidogo. Lakini sisi tuna tabia, Ingine Waswahili ile Ramadhani hata yale majina yako kwa yameambatana in affinity with eating, yameambatana na kula. Kuna kufuturu, kuna kufungua mwadhini, kuna kula bembe, kuna kula daku ndaku. Maanake ile daku ni ndaku pale wewe mpaka ije breakdown ndio uweze kuondoka. Wewe waona ndio saumu haitokushika, utakuwa wewe hujaipata saumu ikiwa mambo yako yako centered kwenye chakula. Wala mtu asende kutagua chakula cha Ramadhani wakati akiwa na ndaa, hutoweza kujiweza. Matatizo makubwa ni saa mchana, saa 4 saa 5 wewe utakwenda sokoni utanunua kila kitu. Wewe ununua chakula na wewe una ndaa. Nunua chakula ushashiba, nunua chakula ushashiba, ndio utaiweza kujikontroli. Lakini ukiwa na ndaa huwezi kujikontroli, uonacho wataka. Na huu si mwezi wa kula sana, huu mwezi wa kufanya ibada sana, na hakuna ibada kubwa kama Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu na ina rehema hii, ni mambo yake tofauti. Mala mtana huwezi kuita watu sana na mtana ndio ngoja mwezi ukiandama tu umwambie mtu aje saa 8 hapa, hata kwa mboko aje. Hii ni katika rehema yake. Kungiwa na nino mambo yake mengine. Mtume alikuwa akitoa sana katika mwezi wa Ramadhani, karihi mursala, kama upepo wa kusi ule. Ikiwa wewe ume experience ndaa, lazima utamuonea huruma mwenzako, utamuonea huruma mwenzako. Ndio unaona pale kutoka kufuturu kila mmoja ampa mwenzake. Mala mtana hataki kutoa chochote, akifika nyumbani mpaka azime na taa watoto walale. Ramadhani wewe waita watu mtoto karibu karibu karibu, wewe una raha wewe kushare. Ni katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Huu ni mwezi mtukufu sana na thawabu zake nyingi, wala hazisabiki. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu asema asaumu li, ni yangu mimi, mimi nitamlipa sura. Maana hakuna guarantee akono kwamba utapata hiki hasanati moja utapata. Ni mifano tu mwenye Mtume alitoa aliposema kwamba man adda faridha kaman adda 70 faridha, ukiswalia dhuhuri moja thawabu za adhuhuri 70 huwa kama uliswalia dhuhuri 70. Ukiswali sunna huwa kama uliswali faradhi. Nini yote hii mkuonesha kwamba hakuna mfano wake. Wajua kuna ibada hazina mfano. Ndio ilipoingia Shaabani 29, Mtume alisema uhdhuru al-mimbar, leteni mimbar. Akapanda kwenye mimbar, akasimama kitaraja cha kwanza akasema amin, cha pili amin, na cha tatu amin. Kile cha kwanza akasema, jamaa akamuuliza mbona unasema amin? Akatoa khutba ndefu. Baada ya khutba kuieleza Ramadhani na nini na nini, wakamuuliza Muadh bin Jabal akamuuliza, ya Rasulullah, leo mfanya kitu ambacho kifanya siku zote ukipanda mimbar wakujipandia, leo mpanda kitaraja cha kwanza amin, cha pili amin. Kama vile makhatibu ya Ijumaa wakipanda usema Allahumma aiza al-islam wal muslimin amin, wa adhilla shirka wal mushrikin amin. Wameipata ile kwa hadithi ya Mtume katika Bukhari, alipopanda mara tatu akasema amin. Ndio wale makhatibu wetu fanya vile kwa hadithi ile ya Bukhari, si kwamba watu ifanyia tu mambo. Sasa Muadh bin Jabal alipomuuliza Mtume, Mtume akamwambia, pale nilipopanda Jibrili alikuja akanambia, Bauda man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Imeingia Ramadhani hakusamehewa, hatopata tena msamaha. Ramadhani imeingia, wewe usipate msamaha, basi hakuna mwezi mwingine wote utapata msamaha zaidi ya Ramadhani. Wewe upate tena, maanake umpiwa penalty, hakuna goli, funga. Hukufunga na hakuna goalkeeper, utaweza kufunga na kuna goalkeeper? Ndio Ramadhani. Ya amini ya pili, Jibril ananiambia bauda man adraka walidayhi, amekaa mbali na mtu amepata wazee wake wawili au mmoja, basi watie peponi. Wewe pepo uko nayo nyumbani, wende tafuta nde, kwa sababu huwezi pata pepo. Mwenyezi Mungu anasema huwezi pata pepo ikiwa nyumbani haijatengenezeka, ikiwa huna ile radhi ya yule mzee wako. Jivalie msalaba, ende zako, jivalie msalaba, usijifungie, usifanye jambo lolote. Pepo iko pale, that is the beginning. Watu wameambiwa wasende jihadi, wakae na wazee wao. Watu wameambiwa hili, wameambiwa hili, kila namna kuonesha wazee, taa ya wazee wawili basi, na taa yao iko mpaka ila yaumil qiyama. Si kwamba wankufa ndo basi. Kila akilipenda yeye na wewe lipende, kila akimpenda yule ampendaye na wewe mpende. Abdullah bin Umar alionekana amekuja bedui kutoka Rizabu, amempakia kwenye farasi, amemvesha nguo mzuri na mrijari ya Sayyidina Umar. Abdullah bin Umar ni mtu mkubwa sana kwa ule mujtamaa wakati ule, sahaba ambaye msomi, sahaba ambaye kwamba akijulikana kwamba yeye amfuata Mtume kadaman ala kadam, adabu ya Mtume ilikuwa juu katika masahaba, wakamuona lazima huyu ni mtu mkubwa. Akaulizwa, huyu nani? Lazima utaona ajabu. Amshikia khatamu farasi wake yule bwana, amempandisha farasi na amuendesha. Akamwambia, huyu alikuwa rafiki yake babangu, na mimi nikifanya haya namfurahisha babangu. Kuonesha ile bir ya walideni, kitu kikubwa sana, na ndio kitu ambacho kwamba Nabii Isa kwanza alikisema hicho alipokuwa yeye aanza kutamka, alisema wabarran biwalidati, na mimi niwe nitakuwa mtiifu kwa mamangu. Hakuna masala ya ibada kwanza, kwanza ni utiifu. Kisha jambo la tatu ambalo ni muhimu liambatana na hivi vitu vitatu, alisema amin, asema bauda man idha dhukirtu wa lam yusalli alayhi, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallim
Mimi natajwa, hawezi kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, au na taabu, au na taabu, au aona dhiki watu wakimtaja, pengine agure na mtaa, agure na mtaa, kwa sababu mtaa ule leo kwa atajwa Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa vitu kama hivi, tajwa Mtume, birrul walidaini, Ramadhani, ni vitu muhimu sana katika maisha yetu. Tutaanza, tutakuwa na darsa yetu muhimu, tujeni tusikize yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia, tupate mafundisho. Tutakuwa Na awamu mbili tumefika Suratul Maida, ambayo kwamba tuko aya ya 8. Tutaanza Suratul Maida, mafundisho yaliyomo aya 1, 2, tutakuwa kisha tutatoa faida za Qur'ani na faida za Ramadhani, na pia vile vile tutakuwa na maswali ambayo kwamba mtu akiwa na maswali aweza kuyaandika, aweza kuyasema. Bora yale masala yasiwe ni masala ya kuteza kera. Unajua kuna maswala mengine kama ya kera, wewe wapiga huku hajari waitia huku, wewe uliza swali kumbe wampiga mtu mwingine hapo. Jiulizie wewe au jiulizie watu. Saa nyingine wewe utaka yafaa kuuliza swali kwamba ili watu wapate faida, lakini usiulize swali kumlenga mtu fulani. Mwezi kama huu mambo kama hayo hayafai kabisa. Tusafisheni nyoyo zetu, tuwe na ikhlasi katika ibada. Mtu Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hii yaitwa duaul karb. Kila siku tukumbushane. Hii yaitwa duaul karb, dua ya makero. Ukiwa na makero yoyote, dhiki zozote, wewe ikariri ni la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Mwenyezi Mungu atafungua yale makero. Mwanamke akiwa na mimba, akiwa karibu na kuzaa, anachukua na utungu, kwenye safari, kwenye mambo, kuna dili wataka kwenda neno, piga la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Ikiwa kuku tena hawazai, piga la ilaha illa Allah al-azim al-halim. Ahsantum.
Sallu ala nabi.